Mtu wa Mungu, natamani uelewe, sio wewe peke yako ambaye una struggle na issue ya kusoma vitabu. Sio wewe peke yako ambaye umeishia kununua vitabu na kuvipoteza, umeazima na mpaka sasa hivi haujui vilipo, na vingine ulianza kusoma umeishia katikati na hujawahi kurudi tena. Hauko peke yako. Duniani kuna mamia na maelfu ya watu ambao wanatamani kusoma vitabu, wamenunua vitabu, wameazimwa vitabu, wamepewa vitabu, lakini hawajawahi kutimiza hii ndoto ya kusoma vitabu kwa mwendelezo. Kwenye hii episode nataka niongee na wewe tips 4 zitakazokusaidia kujenga tabia na kujenga nidhamu ya kusoma vitabu, kwa sababu sio jambo la kawaida usomaji wa vitabu. Ni kitu ambacho unatakiwa kukipambania, ni kitu ambacho unatakiwa kukijenga kimkakati, na kuna muongozo wake ni kwa namna gani unaweza ukapata mpenyo wa kusoma vitabu. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2020 mwezi June ndio kipindi ambacho nilifanikiwa kuanza kusoma vitabu serious na kusoma vitabu kwa mwendelezo. Lakini kabla ya hapo sikuwa tofauti na watu wengine. Nilikuwa nanunua vitabu na kuvipoteza, nilikuwa napewa vitabu na kuvipoteza, nilikuwa naanza kusoma vitabu na kuishia njiani. Sikuwahi kufanikiwa mpaka ilipofika mwezi June mwaka 2020. Na naomba nikupatie hizi tips 4 ambazo zitakuwa mwongozo wa kukusaidia kuifanya ndoto yako ya usomaji wa vitabu iwe uhalisia kwenye maisha yako. Jambo la kwanza unaotakiwa kulifanya ni kutengeneza lengo, kwa sababu akili yako haiwezi kukuchochea kwenye kitu ambacho hauna faida. Hauwezi ukashawishika, hauwezi ukawa na energy ya kupush usomaji wa vitabu kabla haujajua nini hasa unachoenda kukivuna kwenye kusoma vitabu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanashindwa kusoma vitabu sio kwa sababu hawapendi, lakini lengo, kwa nini hasa nasoma kitabu, bado halijafanikiwa kuingia kwenye moyo na kukaa kwenye fahamu. Kama kitu hakijapenya ndani ya moyo wako, hakijaungana na hisia zako, akili yako haiwezi kukutuma uweze kukisukuma hichi kitu kuweza kukifanya kila siku. Kwa hiyo lazima ufanikiwe kutengeneza lengo litakalokuwa na mashiko kwako. Na watu wengi nimekuwa nawasikia mara nyingi wanasema lengo ni kupata maarifa. Lengo la kupata maarifa liko too general. Tengeneza lengo ambalo lina ushawishi kwenye akili zako. Kwa mfano, unaweza ukasema kupitia usomaji wa vitabu nataka kujifunza mbinu zitakazonisaidia kuweza kutengeneza pesa nyingi kila siku. Kwa hiyo unakuwa unasema ninasoma vitabu ili kupata mbinu zitakazonisaidia kutengeneza pesa nyingi kila siku. Au labda ninasoma vitabu ili kuweza kuokoa mahusiano yangu na ndoa. Au ninasoma vitabu ili kuweza kujenga uwezo wa kujiamini na kuwa mwanaume wa kiwango ninachokitaka na kuwa mwanamke wa namna ambayo natamani kuwa. Au labda ninasoma vitabu ili kuweza kutengeneza faida kwa zaidi ya 50% kwenye biashara yangu. Kwa hiyo hilo lengo linakuwa na mashiko kwenye akili zako. Mimi nakumbuka wakati naanza kusoma vitabu nilikuwa nasema kupitia vitabu ninavyovisoma naenda kupata masters ya business administration. Kwa hiyo nikajikuta nina nguvu ya kuweza kufanya, nina energy ya kusukuma, na mwisho wa siku nilifanikiwa kukipata hicho nilichokuwa nakitafuta. Jambo la pili, unatakiwa kujipa muda ili kuweza kutengeneza hii skills na hii tabia. Hakuna kitu kinachotengenezeka ndani ya muda mfupi. Na mtu wa Mungu unatakiwa kuelewa kwamba kusoma vitabu ni kitu ambacho kiko kinyume na mazoea yetu, kwa sababu hata shuleni hawakufundishi kusoma vitabu. Shuleni wanachokufundisha ni kutegemea notes za mwalimu. Mimi nimefika mpaka chuo, na hadi chuo na kuhakikishia kuna walimu wanaofundisha vyuo na hao wenyewe hawajawahi kusoma vitabu, au kama wamesoma wanasoma tu partially juu juu, lakini sio wasomaji wazuri wa vitabu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu anakufundisha kwa kutumia notes. Kwa hiyo tunaelekezwa tutumie vinotes vichache. Kwa hiyo unapofika kwenye kitabu, kitabu kina kurasa 100, kitabu kina kurasa 90, kitabu kina kurasa 200, kitabu kina kurasa 300, akili yako moja kwa moja inasema hii kitu haiwezekani kwa sababu haijawahi kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kujipa muda polepole utengeneze hii tabia. Haitatokea ndani ya wiki mbili, haitatokea ndani ya mwezi mmoja, lakini kadiri ambavyo unaendelea kupush, Unaendelea kupush, unaendelea kupush, ndivyo ambavyo unaitengeneza hii tabia na kuifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Jambo la tatu unaotakiwa kulizingatia ni kusoma vitabu unavyovielewa, na sana sana kusoma vitabu vya Kiswahili. Nimekutana na watu wengi wamestruggle kusoma vitabu kwa muda mrefu kwa sababu walikuwa wana prefer kusoma vitabu vya Kiingereza. Rafiki, nikuhakikishie, kama utakuwa unasoma kitabu ambacho chapter moja umejikuta umekosa kuelewa maneno zaidi ya 50, hautakuwa na hamu ya kuendelea na hicho kitabu. Utajikuta unasoma kitu ambacho haukielewi, message nzima unaikosa ya kile kitabu. Lakini ukisoma kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kila kitu utakuwa unakielewa, kila kitu utakuwa unakikamata, na mwisho wa siku ni rahisi kusoma vitabu. Naomba tu nikupe huu ushahidi kwamba sio kweli kwamba vitabu vya Kiswahili havina madini. Sasa hivi Tanzania tunao waandishi wengi wa vitabu wanaoandika vitabu vya moto, vitabu vyenye material, vitabu vyenye madini ambayo hauwezi ukapata sehemu yoyote duniani. Na naomba nikupe huu msisitizo, unaposoma kitabu cha mtu ambaye anaishi Marekani, anaishi nje ya Tanzania, amekiandika kile kitabu, atakuwa amekiandika kwenye context yake yeye alipo. Unaposoma kitabu cha Kiyosaki, kanuni ni nzuri za biashara, kanuni ni nzuri za fedha, lakini kile kitabu kimeandikwa kwenye mazingira yake. Yale mazingira sina uhakika kama yatakuwa ni mazingira yaliyopo Tanzania, ni mazingira yaliyopo Dar es Salaam, ni mazingira yaliyopo Arusha, ni mazingira yaliyopo Mwanza na vijiji vyake. Kwa hiyo utajikuta una philosophy sahihi, una maarifa sahihi, lakini applicability ya yale maarifa haipo kwa sababu hauna context ya Tanzania. Utakaposoma vitabu vilivyoandikwa na waandishi wa Tanzania, utapata ule uhalisia wa Kitanzania. Kwa hiyo nikusisitize usome vitabu ambavyo vimeandikwa na Watanzania, na nataka nikuhakikishie ndani ya Tanzania tuna waandishi wazuri, na mimi mwenyewe ni mmojawapo. Vitabu vyote nilivyoandika, it's a killer books. Kwa hiyo ukisoma hivi vitabu utajenga sana ufahamu wako na utapata vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuvitumia ndani ya muda mfupi. Jambo la nne, unatakiwa kusoma kila siku. Kwa sababu unapambania kusoma, unapambania kutengeneza nidhamu, unapambania kutengeneza skills. Lazima ujue kusoma vitabu ni skills. Hautafika hatua ya kutengeneza hamasa ya ndani, pushi kutokea ndani ya kusoma vitabu kila siku kabla haujatengeneza kawaida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili kujenga hii kawaida ijengeke kwa haraka, unatakiwa kusoma kila siku. Kuna tafiti moja ilithibitisha kwamba tabia mpya yenye nguvu inatengenezwa kwa siku 90. Kwa hiyo kama utatake action ya kusema kwamba ndani ya miezi mitatu mfululizo nitahakikisha kila siku nasoma labda kurasa 10 za kitabu, au kila siku nasoma chapter moja ya kitabu, au kila siku nasoma kitabu at least kurasa 5 kabla sijalala. Baada ya siku 90 utaanza kujikuta hauwezi kupata usingizi mpaka umesoma kitabu. Haiwezi siku ikapita bila wewe kusoma kitabu. Haiwezi ukaruhusu uingie kitandani bila kusoma kitabu. I hope utakuwa umepata kitu ambacho kitakusaidia. Nataka nikuhakikishie, ndani ya vitabu kuna hazina zilizofichwa. Ndani ya vitabu kuna maarifa yaliyohifadhiwa. Na mimi ni mwandishi lakini pia ni mkufunzi, nina uhakika mara zote tunapoandaa message, unachokiandika kinakuwa 100%. Unachoenda kukideliver mara nyingi huwa hakiwezi kuvuka hata 50% ya kile ambacho umekiandika. Maandishi yanakuwaga siku zote ni the best. Kwa hiyo utakapoanza kusoma vitabu utagundua kuna siri nyingi bado hujawahi kuzijua, kuna mambo mengi ulikuwa unayamiss. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.